Yes, Darajani 1905, channel namba 1 duniani inayokuletea habari za Chelsea kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha adhimu, kwa lugha tamu, kwa lugha yetu pendwa nchini Tanzania na bara zima la Afrika na duniani kote kwa ujumla, kwa sababu kuna watu wengi pia wanaongea lugha ya Kiswahili nje ya Tanzania na nje ya Afrika pia. Okay. Ni siku nyingine, ni wakati mwingine tunakutana ndani ya Darajani 1905. Leo ni Jumamosi, Jumamosi fulani hivi yenye jua fulani hivi, amazing fulani hivi, okay. Ya, ni Jumamosi tunakutana ndani ya Darajani 1905 na nipo hapa kukuletea habari, kukuletea updates, kukuletea na uchambuzi kidogo kuhusu Chelsea, kuhusu mambo yote ya kwamba ni yaliyotokea ndani ya Chelsea kwa takriban wiki nzima, kwa takriban siku hizi tatu nne ambazo toka tumeachana last time. And leo ni Jumamosi kama nilivyoanza kusema, na ni siku ambayo Chelsea tunashuka uwanjani katika mchezo wa kombe la FA dhidi ya Manchester City. Manchester City ya Pep Guardiola, Manchester City ambayo imekuwa katika kwamba ni ubora mkubwa sana msimu huu. Ni mechi ngumu, ni mechi tough na mechi ya semi final, nikimaanisha nusu finali kuelekea hatua ya finali. Mchezo wa leo unachezwa katika uwanja wa Wembley, uwanja ambao unatumiwa na timu ya taifa ya Uingereza kama uwanja wa nyumbani. Na katika FA Cup, FA Cup kama kwamba ni FA Cup au kombe la FA ni moja kati ya makombe makongwe sana. Niseme duniani, niseme kwamba ni kwa Uingereza tu. Inajumuisha timu nyingi, timu 730 na ushee huko. Kwa hiyo kuna timu nyingi sana zinazoshiriki ndani ya kombe hili. Mpaka sasa tumefikia hatua ya nusu finali, mguu mmoja kabla ya kuingia hatua ya finali. And uchambuzi wangu ni upi? Uchambuzi wangu ni upi kuhusu mechi ya leo? Kwanza nianze na updates ambazo za kuelekea kwamba ni katika mchezo huu, nikimaanisha mara baada ya mkutano na waandishi habari ambao kwamba nimefanyika jana kabla ya siku ya leo kushuka uwanjani. Kocha Thomas Tuchel kwamba alitoa taarifa kuhusu kukosekana kwa Mateo Kovacic, ataendelea kukosekana mara baada ya kupata majeraha akiwa nchini Hispania. Wakati timu kwamba nilipoenda kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya FC Porto katika klabu bingwa barani Ulaya. Kwa hiyo Mateo Kovacic atakosekana tena katika mchezo wa leo, yeye pamoja na Andreas Christensen pia naye atakosekana katika mchezo wa leo. Kwa hiyo hao wawili ni official kabisa, ni rasmi tunawakosa katika mchezo wa leo. Kwa hiyo sioni mabadiliko makubwa, labda mabadiliko kwamba nini yatatokana na aina kwamba na michuano ambayo tunashiriki, labda tutegemee kuona kuna mabadiliko kidogo, lakini sehemu kwamba na kikosi naona kwamba nitajirudia kwa sababu pia kocha kwamba amekuwa anakifanya ni rotation ya muda mrefu, mabadiliko ya wachezaji mchezo mmoja na mchezo mwingine. Kwa hiyo mchezo wa leo nategemea kuona asilimia kubwa ya watakaopata nafasi sio wale kwamba ni wageni sana, watakuwa labda ni kikosi ni tofauti na mechi kwamba nilopita, lakini wengi watakuwa wameshacheza cheza sana. Labda Emerson nategemea kumuona leo, nategemea kumuona labda Hudson Odoi. Kuna taarifa ambazo bado sio rasmi, lakini kwamba ninasadikika bado Tammy Abraham ataendelea kuwa nje. Labda tena naweza nikamuona Olivier Giroud leo akianza. Kama sio kwamba ni Olivier Giroud, natamani kumuona Timo Werner akicheza, kwa sababu Timo Werner kwamba amekosekana katika michezo mfululizo na nahisi kukosekana kwake ni kumweka awe fresh, awe kwamba ni atulie ili yani kuweza kurudi katika kujiamini kwake. Kwa hiyo nategemea kuona leo labda Timo Werner kwamba anapata nafasi na kwamba ni anaweza kwamba akapata boosting na kurudi katika kujiamini kwake, kwa sababu kukosa kwake magoli, kukosa nafasi nyingi za magoli kumemfanya akose kujiamini kwa muda mrefu. Na kwa aina ya mshambuliaji kama Timo Werner ambaye msimu mmoja kabla alikuwa yupo vizuri sana katika takwimu za ufungaji, na msimu huu kushuka mpaka ndani ya msimu mzima wa ligi kuu kufunga magoli 5 ni kuna mshusha, yani kwamba ni ile ni imani yake kwake mwenyewe kwamba kuna nini, nimekosea kwamba ni kwama ligi na kwama nchi ama ni vipi. Kwa hiyo nategemea kumuona leo kwamba akipata nafasi, na nategemea pia kama akipata nafasi leo atafanya kama kwamba ni alichokifanya Christian Pulisic. Christian Pulisic naye pia alipitia kipindi kigumu kama hiki, kama kwamba ni unakumbuka vizuri msimu wake wa kwanza ndani ya Chelsea kwamba ni alianza vibaya. Na kwamba ni kwa mechi kama vile tatu hivi nne kwamba ni akae kwa benchi.
Baada ya kwamba kurudi kuanzia hapo ndo mechi yake ya kwanza akatia hat-trick. Kwa hiyo nategemea kuona na yeye kama akipata nafasi leo labda anaweza kwamba ni kufanya maajabu au mambo aliyofanya kama mwenzake Christian Pulisic. Okay. Baada ya habari hizo, baada ya uchambuzi huo, labda nigusie kidogo. Kuna update pia niliona kocha Pep Guardiola naye pia kwamba akasema katika kikosi chake pia atafanya pia mabadiliko. Kipa yule Stephen raia wa Marekani kama sikosei, naye pia kwamba nilikuwa ni official kwamba leo anaweza akaanza katika kikosi. Kwa hiyo mabadiliko kwamba yatatokea kwa vikosi vyote viwili labda, lakini mabadiliko hayo hayotokuwa yani kwamba ni surprise kubwa. Wachezaji wengi wamekuwa kwamba na kutumika ile yani rotation kwamba ni wachezaji kwamba nimefanya kwamba ni wachezaji wengi kuingia sana na kupata nafasi kwamba ni katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo sitegemei kuona ile ugeni kabisa, ni kwamba ni makinda sijui au kwamba ni kutokea chini, sitegemei kuona hilo. Na nikitoka hapo naelekea sasa kwenye issue za usajili. Of course tetesi za usajili zinazidi kushamili, zinazidi kufurukuta, zinazidi kupata moto mpaka sasa hivi. Dirisha la usajili bado halijafunguliwa, kwa hiyo kinachotokea mpaka sasa hivi ni tetesi tu labda na makubaliano ya mdomo. Tetesi zinasema mpaka sasa hivi Raphael Varane, beki raia wa Ufaransa anakiputa ndani ya Real Madrid, anatajwa kutakiwa na Chelsea, kutakiwa na kocha Thomas Tuchel kwamba anatajwa kumtaka Raphael Varane ambaye pia kwamba amekuwa ni akikiputa kwa muda mrefu sasa ndani ya Real Madrid. Yeye pamoja na Erling Haaland pia kwamba anahusishwa kutakiwa na Chelsea. Erling Haaland sakata lake linazidi kwamba ni kushamiri huko, klabu zinazidi kupigana vikumbo, kila mmoja anawania saini yake. Ni mshambuliaji mdogo lakini anatajwa pia kwa na thamani kubwa, na ilitoka taarifa kwamba ni wakala wake Mino Raiola anataka klabu ambayo itakayomlipa zaidi ya paundi 570,000 na ushare, ni 500,000 na ushare. Sasa ni mshahara mkubwa of course. Mpaka sasa hivi Chelsea hakuna hata mchezaji kwamba analipwa paundi 300, laki 300,000, kimaanisha paundi 300,000. Sasa kuja mchezaji ambaye kwamba atakayelipwa paundi 577,000 tena kipindi hiki cha corona, nategemea kuona itakuwa ni issue kidogo. Tusubiri tuone info gani kwamba ni zitakazotokea huko baadaye, lakini taarifa ndo zilizopo ni hizo. Lakini pia kuna taarifa inamuhusu dogo kutoka Inter Milan, Nico Barella anahusishwa pia kutakiwa na Chelsea. Mpaka sasa hivi hakuna taarifa ambazo zinathibitisha rasmi kwamba ni kumefikia hatua gani, lakini kuna tetesi hizo zinamhusisha nyota huyo kutakiwa na Chelsea. Hizo ndo habari ambazo zimejiri ndani ya siku hizi mbili tatu, na of course Mr. Darajani nipo hapa kukuletea info zote, kukuletea updates, kukuletea mauchambuzi, mamakala and of course makila kitu yanayohusu Blues, yanayohusu Chelsea FC kutoka kule nchini Uingereza, lakini inatamba dunia nzima. Ni moja kati ya klabu pendwa zaidi duniani kwa sasa hivi kutokana na kuwini mataji, kutokana na makubwa ambayo yaliyofanya ndani ya mwongo kwamba uliopita, kutajwa kama klabu namba 1 kutoka Uingereza, klabu bora ndani ya mwongo mmoja miaka 10, sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Timu kwamba nimeshinda mataji mfululizo, mataji mengi na kuweka rekodi nyingi. Hapa katikati kuna rekodi nyingi ambazo ni ngumu sana kuja kuvunjika. Kipa mwenye clean sheet nyingi Uingereza, Peter Cech kutoka Chelsea. Beki mwenye magoli mengi Uingereza, John Terry kutoka Chelsea. Kiungo mwenye magoli mengi Uingereza ni Frank Lampard kutoka Chelsea. Mshambuliaji kutoka nje ya Uingereza mwenye magoli mengi ndani ya ligi kuu Uingereza, Didier Drogba kutoka Chelsea. And of course marekodi kibao, timu iliyofungwa magoli machache ndani ya msimu mmoja Chelsea, magoli 15. Yeah, yani mirekodi mpaka la. Okay, Chelsea the Blues, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. And Instagram ni Darajani 1905, Facebook Darajani 1905. Mr. Darajani, shout out kwa wale wote ambao wanazidi kuingia katika familia hii pendwa ya wana Blues, wana Chelsea. Chelsea the Blues, Chelsea till we die, of course, chama chamani. Aha.